Kwa taarifa ya tanzia ni kwamba mwigizaji mkongwe Gibson Gathu Mbugua, anayejulikana kwa jukumu lake kama kiongozi wa mashtaka katika kipindi cha uigizaji cha Vioja Mahakamani, amefariki. Mbugua ambaye amekuwa akiugua kwa muda aliaga dunia asubuhi ya leo. Mwanahabari wetu Rose Wangoi anatueleza.
Mkutano wa kisiasa pale sehemu za Karagita.
Mwigizaji Gibson Gathu ambaye ni maarufu kwa uhusika wake kama kiongozi wa mashtaka kwenye Vioja Mahakamani ameaga dunia. Gathu alikuwa mmoja wa watu maarufu katika kipindi cha Vioja Mahakamani. Mwigizaji huyo mashuhuri ambaye amekuwa akipambana na ugonjwa wa kisukari kwa zaidi ya miaka 20 alizindua rufaa ya umma mwezi Mei kumwezesha kufanyiwa upandikizaji wa figo ambao ulifanyika kwa mafanikio mwezi Julai. Gathu alilazwa hospitalini baada ya Wasamaria wema wakiongozwa na rais wa zamani Uhuru Kenyatta kumsaidia kuchangisha pesa. Jumla ya shilingi milioni 6 zilipatikana kwa ajili ya matibabu yake. Mwigizaji huyo alikuwa amekimbizwa katika hospitali ya Eldoret baada ya kupata matatizo, lakini alikata roho katika kituo hicho cha afya Alhamisi asubuhi na familia yake ikatangaza kifo chake.
Yes.
Mambo ya watu kuchochewa na kuvuruga amani.
Kuchochewa. Yes. Ndio. Watu wasichochewe hata kidogo.
Mheshimiwa, washtakiwa walifanya makosa makubwa sana.
Kuchochewa.
Kufuatia kutangazwa kwa kifo chake, Wakenya waliungana kusherehekea maisha yake.